Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, hii ni SNM 255 kama kaka kama kawis. I'm go by the name Jack MC the Super Genius. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV itakuwa mpango mpango. So story bana ambayo inachukua nafasi kubwa sasa hivi ni story ambayo inamhusu mtu mzima Billnass. Ameweka wazi vile ambavyo marafiki zake wawili bana, rafiki zake wawili bana ambao wana hisia tofauti tofauti, wana malengo tofauti tofauti na wapenzi wao. Ye bana anasema kwa marafiki zake ambaye ni Diamond Platinum na Marioo, anasema kama anamuona sana Simba akiwa mapema zaidi kuliko Marioo. Amezungumza Nenga mwenyewe bana ya moyoni alipokuwa akipiga story na waandishi wa habari kwamba ni washikaji zake wawili, na anasema kwenye urafiki wa washikaji zangu hao wawili, Marioo ni rafiki yangu, lakini pia ni msiri mno, ambapo huwezi kujua mipango yake. Ni jamaa ambaye hapendi kuzungumza zungumza vitu vingi sana, yani yuko hivyo sana, na hii inathibitika wazi hata kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa hayuko busy sana social media kuelezea ile kuwa honest kwenye maisha yake, zaidi zaidi anaposti kazi na vitu kama hivyo. So anazungumza anasema Diamond Platinumz bana ndo msanii ambaye anaonekana ataoa mapema sana bana, atamuoa Zuchu mapema sana, vitu kama hizo. Sasa mimi nikukumbushe tu kwamba bana mapema kuoa kwa mtu mzima Diamond Platinumz inategemea, kwa sababu tumeona vile ambavyo kuna namna anaonyesha mapenzi ya dhati kwa Zuchu na amepost juzi kati, anasema ndio mwanamke pekee ambaye unanipenda na nakupenda kinoma noma, cha msingi kusikilize wale wengine wale ambao wanaweza katuharibia. Lakini pia nafikiri harusi ya Juma Jux kumuoa ya Priscilla inaweza ikawa ni motivation kwa hao miamba wawili kujikuta nao wanaingia kwenye ndoa. Unajua kuna vitu vingine tunasema ni motivation, ni kwamba unaweza kuwa huna lengo lakini ukatamani vile ambavyo mwenzako amefanya, tena kafunga ndoa kabisa. So ni jambo la baraka sana. Lakini pia tumeangalia tena star juzi kati hapa, mtu mzima Aziz Ki pia akafunga ndoa akamuoa Hamisa Mobetto. So tunaona vile ambavyo mastaa wanapata hamasa ya kuweza kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo bana, ni mtazamo wa mtu mzima Billnass kwamba Diamond Platnumz anaweza kawahi kuoa kuliko Marioo, na anasema pia Marioo ni mtu msiri sana. Sasa unaweza kuwa usiri wake labda kaia akatangulia kuoa kuliko Diamond Platnumz. Lakini bana, mimi nikukumbushe kwamba ni S 255 kama kaka kama kawis. So updates info zote ambazo zinaendelea kutrend sisi tunaendelea kupatia. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba 2025 ndio mwaka wa mafanikio sana. Hii inathibitika wazi kwa kuona kabisa mastaa miamba kabisa wanaamua kuingia kwenye mafanikio ya ndoa. Ndoa ni mafanikio, sio lazima tupate fedha na vitu kama hivyo, kwa sababu tunasema ndoa ni matokeo yake ni kuleta familia. Kwa hiyo Jux na Priscilla tunatakia maisha marefu, lakini pia na mtu mzima Aziz Ki na Mwamba, nyota wa klabu ya Yanga, kumuoa Hamisa Mobetto mbele ya shehe kabisa. Kwa hiyo ni baraka. So 25 success is coming. Cha msingi ni kwenda kwa subira na kuendelea kuweka mikakati, lakini pia kutokukata tamaa. Unapodondoka unainuka, maana wanasema kuteleza sio kuanguka. Ladies and gentlemen, mgo by the name Jack MC the Super Genius.